Yeah, bwana, mambo vipi? Karibu sana kwenye YouTube channel yako pendwa ya Nyalusi Tutorials. Leo nataka tujifunze jinsi gani mtu anaweza akatengeneza kabustani ka mboga mboga nyumbani kwake. Yaani sio lazima wewe unaenda kununua kila mboga. Unaweza ukasave pesa kwa kutengeneza hii mboga mwenyewe nyumbani kwako. So jambo la kwanza ambalo unatakiwa kulifanya ni kutafuta mfuko wowote ule mkubwa ama mdogo. Mimi nitatumia mfuko wa Mambo Poa. Tumeshapata mfuko wetu wa Mambo Poa, tunaenda kwanza nje hapo kutafuta udongo ili tuujaze humu. Lakini kabla ya yote tunaweza tukachukua mbolea ya kuchanganyia. Hii mbolea ipo, hii mbolea ambayo mimi naitengeneza ni ya banda la kuku, yani banda la kuku, yale mavi ya kuku. So tumeshachukua mavi yetu ya kuku, tunaenda nje kuchukua udongo. Mix udongo vizuri humu. Mix mavi ya kuku, mix udongo, mix kila kitu. Baada ya hapo, huu ndio udongo wetu umeshika kwa hivi, tunaenda kuuweka location ambayo tutaona sisi inatufavor. Naam, location ambayo inatufavor kwa sasa ni location ile pale. Unaweza kuona mzigo wetu ni ule pale. Tutakachokifanya ni tutaweka hii nani yetu hapa. Hatua ya pili sasa ni kuchukua mbegu, kata mbegu ambayo ni ile pale. Ile mbegu tutaikata iwe na urefu kama huu, uwe na urefu fulani kama urefu huu. Alafu baada hapo tutapandikizia mle. So hapa kuna aina tofauti tofauti za tembele. Unaweza kuona kwamba kuna mbegu hii, hii mbegu ya tembele. Unaweza kuona kuna mbegu hii, hili pia ni tembele la aina mbili, hii pana pana, hii vidogo vidogo. So unachagua mbegu yote ambayo unaipenda. Mimi ningechagua vidogo vidogo kwa sababu huwa vinakuwa chap chap. Hii pana pana nitaichimba na kiasi chake kwa chini. Kwa hiyo nitakata tu urefu fulani hivi. Sema nitakata urefu fulani. So urefu wa hii utakuwa kama hivi. Sasa muda umefika wa kupanda tembele letu. Tembele lenyewe ndio hili. Unaweza kaona mbegu yake ndio hii. Hii ndio ile mbegu yake. Kwa jinsi ya kupanda sasa, tutakuja tuiweke, tuifukie hapa. Tutaifukia hapo. Kwa hiyo tutazifukia hizi zote ambazo tunazo hapa. Hizi zote tutazifukia hapo. Tukishazifukia tutamwagilia. Alafu tutaendelea na shughuli zetu zingine, maisha mengine yataendelea kawaida. So ngoja tufanye hicho kitu. Baada ya haya yote tumeshaweka na tumeyafukia kwa huko mbali, kajaruba ketu kanaonekana kako namna hii. Kwa tunategemea baada ya muda tukimwagilia hapo mambo ikubali. Sasa ili tutumie mfuko vizuri, tutatoboa toboa huu, tutaweka tobo tobo tobo, matobo matobo matobo, alafu tukishatoboa toboa matobo tutaweka mimea mingine, tutachomeka kuchomeka ili iendelee kuota. So hivyo yani, wewe kwanza nikuonyeshe. Alafu hapa juu tutaweka majani. Hapa juu tutaweka majani fulani makavu ili kupunguza upotevu wa maji. Twende tukachukue majani. Wewe usijali, kwenye hii video nitakufundisha kila kitu. Twende tukachukue majani. Na uzuri wake yako tu shambani. So hapa ni shambani, tunaweza tukaona kuna majani majani kama haya. Haya ndio majani tunayotaka yatakaa pale juu.
Ili kile kisulfate chetu ambacho tumewekea tembele kisipoteze maji kiurahisi. Kwa hiyo hapa itakuwa ni kama ina prevent evaporation ya maji, maji yasipotee kiurahisi rahisi. Okay, mpaka sasa mzigo wetu ni huu hapa, tumeutoboa toboa na huko pembeni pia tujaribu kuwekaweka vishina vingine tuone itakuwaje. Na hapa juu mzigo wetu ni huu hapa. Kilichobaki sasa ni kumwagilia maji na kusubiri muujiza wa Mungu wa mimea kukua. So unaweza ukaona mwenyewe mzigo wetu ndio huu hapa, na tumeweka sehemu fulani tu amazing. Hapa tunamwagilia maji kwa wiki nzima, alafu tutaangalia matokeo ya nini kilitokea baada ya hapa. Eh bwana, wewe ambatana na mimi kwenye hii channel, tutatoa mwendelezo wa after one week au one month. Kwa hiyo baada ya huo muda, baada ya wiki tutatoa nini kiliendelea, baada ya wiki tena tutatoa nini kiliendelea, mpaka mwisho wa siku tuone nini kimetokea. Kwa kama wewe unatazama kwa mara ya kwanza, usisahau kusubscribe hapo, gusa alama ya kengele ili nikituma tu mwendelezo na wewe wamo unaangalia nini kilitokea. Kama ina worth kufanya hii nyumbani kwako, unatusua na unakuwa haununui mboga tena. So hem, tuangalie. Oh, usisahau kusubscribe, tukutane kwenye video ijayo, ndugu mpendwa. Bye bye.